Haleluya kanisa. Nami naomba kuimba wimbo kidogo alafu tutasema kidogo na Yesu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Kwa yale umefanya, moyo wangu wakusifu. Kwa yale umetenda, moyo wangu wakusifu. Umefanya mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Umetenda mengi Bwana, moyo wangu wakusifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Nina kila sababu ya kumwimbia Mungu. Nina kila sababu ya kulitukuza jina la Mungu kwa matendo yake makubwa anayonitendea kila itwapo leo. Amina.
Amen.
Biblia inasema hivi katika Maombolezo, ni huruma za Bwana hatujaangamia, kwa sababu rehema zake hazikomi na uaminifu wake ni mkuu kila itwapo leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6 tuliaga kanisa, tunarudi shule kwa ajili ya masomo. Kwa kweli nilikuwa na furaha sana kwenda form 5 hivyo, lakini nimefika kule nimekutana na changamoto ambazo huyu Mungu bila yeye mimi nisingeweza. Kuna mahali ambapo nilikuwa naona mpaka nikamwambia hivi, baba, siku moja, mbona nasikia roho inaniambia tu acha shule jiue, Acha shule jiue, hivyo maisha mengine yaendelee. Nilikuwa nasikia sasa, lakini kuna wakati unafika roho inasema, Elisa, ni kweli ufe, ni kweli usisome, ni kweli. Lakini nilikuwa sielewi ni nani ambaye ananisaidia. Kuna mahali ambapo nilikuwa napitishwa nasema, Yesu wangu. Jamani, naomba niseme kitu kimoja na kanisa la Mungu. Usiweke amani yako kwa Mungu. Biblia inasema hivi katika Ayubu 22, 22, 21 kama sikosei, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Huwezi kuipata amani kwa rafiki yako, huwezi kuipata amani hata kwa mume wako, huwezi kuipata amani hata kwa mtoto wako. Ulikuja mwenyewe duniani, utasimama na roho yako, isimamie kweli ya neno la Mungu. Kama utaleta mzaa, my dear, utapotea. Biblia inasema hivi katika Warumi 10:11, kila amwaminie Mungu atatahayarika. Kila amwaminie Mungu atatayarika. Haijalishi unapita katika magumu kiasi gani, haijalishi unapitia katika misukosuko. Ni kwamba nashindwa kuelewa, ni kwa sababu shetani ametufunga, ndio maana tunashindwa kuona ukuu wake. Lakini Mungu ni mzuri sana, na ukimwamini yeye ukatembea ndani ya neno lake, hakuna jambo litakalo kushinda, hakuna zigo ambalo utaona kwako ni gumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila tatizo unalokutana nalo, hebu nenda na neno la Mungu, Mungu hatakuacha. Nina kila sababu kwa kweli ya kumshukuru Mungu. Amenitetea sana, ameniinua kwa namna ambavyo nilikuwa naona mimi sistahili, lakini Mungu ananipandisha utukufu hata utukufu. Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Shauri la mwisho kwenu, mjueni sana Mungu. Ili neno nitalisema mpaka siku ambayo Bwana ataona yatosha kwa mimi kuishi duniani. Mjue sana Mungu, my dear. Mjue sana Mungu. Amani unayoiona tunayo, tukitembea tunaringa, tuna smile muda wote, ni kwa sababu ya Yesu. Sio kwa sababu nina elimu, sio kwa sababu nina mali, sio kwa sababu nina wazazi wazuri, sio kwa sababu ninasoma form 5 PCB. Ni kwa Sababu nina Yesu na mimi ninatembea katika presence ya Mungu. Tamani sana kumjua Yesu katika maisha yako. Amani ya Mungu haitakupungukia.
Hallelujah.
Barikiwe na Bwana.
Hebu sema sitakufa. Rudia tena, sitakufa bali nitaishi, nami nitashuhudia matendo makuu ya Bwana atakayonitendea. Sema e mauti, shika moto.